Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliye.
TAWA kama TAWA inao mpango ambao tayari imeshaweka mwongozo wa kuruhusu suala zima la ufugaji nyuki lakini na uvuvi wa samaki. Sasa huu mpango hautakuwa na maana kwa wananchi endapo mifugo itaendelea kukaa mle. Na hii ina maana gani? Mifugo inatumia madawa. Madawa haya sio rafiki kwa nyuki, sio rafiki kwa ubora wa asali ambayo tunauhitaji. Na kama tunavyojua, Tabora ni miongoni mwa sehemu za kimkakati katika suala zima la utengenezaji wa viwanda kwa ajili ya uzalishaji mazao yatokanayo na nyuki. Sasa hayo ni maeneo ambayo tunatarajia kwamba tufuge, pakishakuwa salama tuweze kuruhusu baadhi ya maeneo kuweza kufugwa nyuki, lakini nyuki ambao watatoa. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021, serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yetu Samia Suluhu Hassan ilitoa maamuzi ya kupandisha eneo matano, lakini kwa mkoa wa Tabora mapori ambayo yamegusa mkoa wetu yako matano. Nasema kwamba ibara ya 67 ya ilani Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala ilielekeza, ilani hii imeweka mkazo kwamba kuwe na kupanua wigo wa bidhaa na mazao ya utalii ili sekta ya utalii, tunajua kwamba kwenye malengo hayo milioni 5 hadi tutakapokuwa tumefika mwaka 2000 toka bilioni 2 kwa mwaka wa 2020. Ilani hii imeendelea kusema kwamba tunahitaji kukuza na kuimarisha utalii na uwindaji wa wanyamapori. Ibara ya 69 sema serikali kupitia Chama cha Mapinduzi inalenga kuendelea kuimarisha usimamizi, ulinzi na uhifadhi wa maliasili. Kwa mantiki hiyo, ilani inaielekeza serikali misitu na mazingira kuweka mazingira wezeshi yanayovutia wawekezaji katika sekta ya wanyamapori kwa kupandisha hadhi maeneo. Serikali imetekeleza maelekezo ya ilani. Sasa nikija kwa upande wa Kaliua, kwa asali bora, kwa sababu soko duniani la asali lipo, lakini suala la ubora nalo ni kitu kingine. Inatakiwa tuwe na asali bora ambayo inajiuza moja kwa moja duniani ili haya masuala yaweze kutuletea faida zaidi. Haya mapori yakiwa mazuri, tunatarajia kwamba yatapendeza, lakini yatakuwa tayari kupata wawekezaji, na kama wawekezaji wakishakuja, natarajia kabisa kwamba kutakuwa na mapato, pato ambalo litaongeza kwenye pato la serikali, lakini pato ambalo kwa sababu yale makampuni yakishakuwepo wanalazimika kutoa gawio kwa vijiji ambavyo vinapakana maeneo hayo. Lakini pia kutakuwa na ajira za moja kwa moja na zingine sio za moja kwa moja, na kupitia hayo basi tunaamini kabisa mzunguko wa pesa nao unaweza ukaongezeka na ukamgusa kila mmoja. Lakini pia wananchi wetu wataishi kwa usalama, kwa amani na kufanya kazi za kimaendeleo bila kuwa na hofu wala woga. Kwa hiyo kwa kupandishwa hadhi haya mapori, tunaamini kabisa kwamba ulinzi unaenda kuimarika na wananchi sasa tutakuwa tayari kufanya kazi bila woga, lakini tukifanya kwa amani. Likiwa ni pori la akiba la Igombe, lakini lingine likiwa ni pori la akiba la Luganzotongo. Pori la akiba la Igombe ni eneo ambalo lilikuwa simamiwa na Jumuiya ya Hifadhi ya Jamii ya Isawima. Jamii ilianzisha hifadhi hii kama sehemu ya mkakati wa kulinda eneo la ardhi oevu. Namaanisha serikali ilianzisha eneo hili kuwa hifadhi kama mkakati wa kulinda ardhi oevu lenye umuhimu kimataifa, yani Ramsar Site, chini ya mradi wa lengo mahususi likiwa ni kulinda ardhi oevu na ushoroba wa wanyamapori. Hili eneo linaunganisha wanyama wanaohama. Kama sisi tulivyo na mahitaji, huwezi tukafungiwa tukakaa Kaliua peke yake bila kwenda Tabora, bila kwenda Urambo, bila kwenda Nguruka. Vivyo hivyo kwa wanyama, ili waweze kuishi wanahitaji kujitafutia mahitaji ya msingi, lakini ikiwa ni pamoja na uzazi, lakini na chakula.
Tunajua kwamba eneo hili la Isawima lilikuwa na vijiji 11 vikiwemo Wachawaseme, Kazana Upate, Utakuja, Mkwaga, Kamsekwa, Imalapaka, Gombe, Tuombe Mungu, Limbula, Ganjo na Usingi. Yote hivi vilitoa mchango wake katika kuhakikisha kwamba eneo hilo kulingana na umuhimu wake linahifadhiwa. Na sisi kwa nafasi hii napenda kuishukuru jumuiya hii, lakini kwa sababu jumuiya imeundwa na vijiji hivi na sisi hapa tuko mko waheshimiwa madiwani kutoka katika vijiji hivi. Kwa hiyo TAWA inatoa shukrani za pekee kwamba sasa sisi tunaendeleza tu pale ambapo ilianzia, sisi tunaendelea. Baada ya hili eneo kutengwa kuwa hifadhi ya Isawima, tukumbuke tu kwamba eneo hili lilikumbwa na changamoto kadhaa. Changamoto kubwa kabisa ilikuwa ni uvamizi ambao ulikuwa ni kwa shughuli za kibinadamu za kilimo, lakini wengine wakaweka makazi na wengine sasa wakatumia mwanya huo kwenda kwa ajili ya kufanya ujangili, lakini wengine walienda wakaanza kukata magogo kinyume na utaratibu. Kwa wale waliokaa humo, shughuli za utapeli nazo zikaanza. Kwa hiyo kakawa ni kama kauwanja. Lakini tukumbuke kwamba katika maeneo haya baada ya watu kuwa wengi na utapeli ukawa mwingi, kavutia, na kwa sababu ni maeneo ambayo ni ya porini, hata vikundi vya watu wengine ambao hawakuwa wazuri maisha yetu na rasilimali na mali zetu. Kwa hiyo vikatokea vikundi ambavyo huwa na viashiria ambavyo sio vizuri kabisa kwa. Lakini kuna hatua mbalimbali ambazo serikali kwa maelekezo ya chama iliweza kuzichukua, iliweza kukabidhi eneo hili kusimamiwa chini ya TAWA, lakini lengo likiwa ni kusimamia misingi ile iliyo ambayo vile vijiji 11 vilikuwa vimepanga kwamba eneo hili wanataka liwe namna gani. Lakini TAWA ilianza kutoa elimu kwa vijiji mbalimbali vikiwemo hivyo nilivyovitaja vyote, lakini ilianza kufanya doria na kutoa maagizo ya wavamizi kutoka ndani. Namaanisha serikali ilitoa maagizo mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali ya wavamizi hawa kuwajali wananchi. Bado TAWA iliweza kusikiliza maoni ya viongozi, lakini maoni ya wananchi, maoni ya waheshimiwa madiwani, wale ambao walikuwa na mazao katika eneo hilo kuweza kutoa mazao yao kwa usalama kabisa na kuwaruhusu vibali takriban 1003 vilitolewa kwa watu 1001. Kwa maana hiyo wale waliokata vibali walitoa mazao yao kwa usalama. Lina wanyama adimu ambao saa zingine ni vigumu kuwapata kwingineko duniani. Wengine wako kama akina nzohe, wengine kama wale wa wenzetu wenzangu na mimi wa magharibi tunawaita nzohe, lakini wako ndege wa aina mbalimbali ambao pia hawapatikani maeneo mengine kama kungunusi au tunamuita shubi. Lakini hawa ndege hawapatikani kwingine, lakini inapokuja swala la utalii, wageni wengi, kwa sababu huko kwao huwa hawapo, huwa wanapenda kwenda kuwaona. Kwa hiyo miongoni mwa viumbe waliohatarishwa ni hawa, lakini pia nasema yalikuwa ni mapito ya wanyama. Pori lingine ni pori la akiba Luganzo Tongwe. Hili ni pori ambalo linapatikana sehemu Kaliua, nalo ni Ushoroba. Maeneo yote haya mawili yanapitisha wanyama kwenda kutafuta mahitaji yao katika ikolojia ya kuanzia Rungwa, Gala, lakini Katavi, wanaunganishwa na hifadhi zingine za kaskazini kama hifadhi ya Taifa, lakini na pori la akiba la Moyowosi. Lakini zaidi ya yote hili pori la akiba lina sokwe ambao sasa wako hatarini nao kutoweka. Kwa hiyo wanyama hawa ni muhimu sana, kwanza wanyama wa kihistoria, lakini pia wanatusaidia sana katika tafiti mbalimbali za kidunia. Mara nyingi hata tafiti za magonjwa kabla hazijafanyika kwa binadamu huwa zinapitia kwa hawa wanyama ambao wanakaribiana tabia na binadamu na hatimaye kuja kwa binadamu. Kwa hiyo tukiruhusu wanyama kama wa namna hii kutoweka, tutakuwa tumekosa mambo ya msingi. Tanzania imejaliwa kuwa na vitu hivi vya namna hii vya mali asili. Pori la Luganzo Tongwe nalo lina uvamizi, lakini wa mifugo na kadhalika. Mifugo kama tunavyojua inatumia madawa ili iweze.